Nelson Mlungu, mchungaji usharika wa Isanga. Tisho la mwisho kwamba nimepewa masaa 24 niwe nimeondoka limenifedhehesha sana sana. Masaa 24 ikidaiwa kwamba ni Wakristo wote. Alisema ninatamka James Mwambo, ninatamka kwa niaba ya Wakristo wote. Kwa hiyo nikajisikia niko peke yangu. Sasa wanaponipigia simu kwamba mchungaji, kuna hili na hili uje, basi nimesikia kwamba kumbe Wakristo wapo, sio wale tu, wapo na wengine ambao wanaweza kulielezea jambo hili. Waandishi wa habari, kwa muhtasari tu niwe nimefika kwa, lakini kilichonifedhesha mpaka hapa ni ile matamko ya kutamka kwamba tunakupa masaa 24. Imefedhesha familia yangu. Dai yangu kwamba viongozi wote katika mgogoro huu turudi kwenye msalaba wa Kristo, turudi kwenye msalaba, kwenye toba, turudi kwenye msalaba wa Kristo, kwa sababu kanisa kazi yake ni kueneza Injili. Tunapokuwa kwenye mgogoro, kazi ya Injili, kazi ya misioni ambayo ndio utume tuliotumwa umesimama. Turudi kwenye toba.
Jackson Mwakasisi. Sisi kama viongozi wa kanisa hili hatupendi litokee hilo na kumdhalilisha mchungaji wetu. Mchungaji wetu tunampenda, bado tunamhitaji, tutaendelea kumhudumia na aweze akaondoka, pamoja na yote waliosema kuwa ataondoka, aweze akaondoka. Tuko pamoja naye na sisi tutaendelea kumtunza na kumlinda katika hali na mali yoyote.
Naitwa Tumpe Ndumbikwa Jacob. Ndugu za kumfukuza mchungaji kimeninyima amani sana, kwa sababu vijana wameunda ya kumfukuza mchungaji, na kosa la mchungaji sijaliona kuwa ametukosea hivi. Tena mchungaji angetukosea, vijana angewakosea, wangeenda ofisini wakamuulize, wakiona anasumbua, wanatuita wazee vikongwe ambao tupo, Mungu ametupendelea, tupo vikongwe wa kusema na mchungaji, lakini wamechukua mamlaka ya kufukuza mchungaji, kusema aondoke, ambapo sisi tunampenda. Vijana wadogo, sio sisi wazee, vijana hawaogopi kusema mchungaji ni mpaka mafuta. Na kitu cha kumfukuzia mchungaji mimi sikioni.
Naitwa Abednego Sakafu, ni mwenyekiti wa kamati ya pesa na mipango wa halmashauri ya usharika hapa. Napenda niongelee kuhusu wenzetu kuongea kwamba tusitishe kupeleka pesa diocese au jimbo. Hiyo sio kweli. Kuna management ya pesa. Pesa huwezi kutumia pesa au kufanya kitu chochote na pesa bila kuwa na document au waraka. Kwa hiyo waraka ambao upo wa miaka yote ni kwamba pasenti lazima iende KKKT ya sadaka, pasenti lazima iende diocese, pasenti lazima iende jimboni. Sasa na pesa nyingine inayobaki ifanye kazi za usharika. Sasa mtu anapokuja akasema kwamba pesa isiende diocese au jimboni au KKKT, sio kweli. Tutafanya hivyo kama tutapata document ambayo inatueleza au waraka ambao unatueleza kwamba msipeleke pesa kule. Otherwise haiwezekani, pesa tutapeleka.
Naitwa Benjamin Mwaikuka.
Ndio.
Mimi sina cheo chochote kanisani, ila ni mzee wa watu hawa. Mimi ni watoto wangu wote, mimi ni mzee. Hiyo kitendo kya kufanya kya juu kya vijana wanapoumuka wanasema tumekubaliana kanisa kwamba tumfukuza yule. Mimi sikubaliani. Yule mchungaji mtu mzuri, mfanya kazi hapa, mimi nasema asiondoke, lakini kama wanataka kuondoka, waondoke wenyewe. Hapa wanataka kutufuruga hapa. Kwanza zamani sisi wachungaji hatuwaguse. Ukimgusa mchungaji unagusa mboni ya Mungu. Mwiko ndio anakusimamia. Mtata kusimamia, usimguse. Sasa mimi nasema mchungaji hajakosa kitu. Wange mshauri.